Tuendelea vizuri na mimi kama kocha nahakikisha ubingwa unabaki Kahama. Na wapenzi wa masumbwi wa Kahama waje kwa wingi na Shinyanga pia waje hapa. Kwa sababu hii ni wilaya. Tangia miaka nimeanza kucheza ngumi mimi sijawahi kusikia bondia kutoka Kahama wala Shinyanga, lakini nashukuru sana bondia huyu kujitokeza, kujiamini na kufanya mazoezi na sababu amepiga watu pale Dar es Salaam kwa point, amekuja pale Morogoro kapiga mtu knockout, kaja hapa kapiga mtu knockout mwaka jana. Kwa hiyo ni mechi yake kupewa title, kupigania title kwa sababu uwezo anao na ana uwezo. Na wanakahama na Washinyanga wampe nguvu, waje kwa wingi kumshangilia. Huyu ni bondia pekee. Na mimi nimehakikisha kwamba nimekuja hapa kumtrain, niko nje ya familia yangu na nahakikisha ubingwa unabaki hapa. Na bondia wake, opponent wake nasikia anajitapa kwamba hawezi kupigwa na Mla Magimbi, lakini ajue kwamba sisi tumetrain nguvu, tumetrain akili na formula ya kumpiga. Na tuhakikisha tutampiga na tarudi Dar es Salaam kula maboila yake yale manyama ya maboila atakula na atamaliza wiki hata mwezi.
Shikilia. Sasa hii inaochezea sasa hivi ni title kubwa sana. Napigania ubingwa Afrika Mashariki na Kati. Ubingwa huu hauwezi kutoka hapa. Yaani ukishafika tu hapa hautoki. Na tena yule ni bondia kweli, ni mzuri sana. Lakini mimi ni bondia mzuri zaidi yake. Najiamini, mimi ni mpiganaji. Hawezi kutoboa. Hicho ndo nachokiamini. Mimi ni mpiganaji, nimeshawapiga sana. Na hata mwanzo ile mechi iliyopita nilisema hawezi kutoboa mtu. Akija tu lazima atapigwa na ataondoka. Sasa shehe, huu ni ubingwa Afrika Mashariki na Kati. Nakuja kumpiga KO ambao hajawahi kupigwa. Sidhani hata kama chakula ataweza kula. Kuna mawili, asipokufa atatoka kilema. Huo ndio ukweli. Mechi hiyo nitaicheza tarehe 8 Jumamosi, uwanja wa Marex pale Nyakato Kahama. Na kutaonyeshwa hapo hapo, kutaonyeshwa mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ni baada ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ni bure, yani mtaingia kwa kiingilio kile kile. Kwa hiyo ukimaliza kuangalia mechi ya Simba na Yanga, tulia uone vitasa. Kutakuwa na game nyingi takriban 8 kama sio 10. Hizo mechi zitakazokuwepo, kutakuwa na mabondia kutoka Dar es Salaam, Morogoro na Tanga, na kutakuwa na mabondia wa kanda ya Ziwa. Mechi yetu itakuwa ni ya mwisho, ndo main card. Tutacheza game la raundi 10. Lakini mimi naahidi, yule kweli ni bondia mzuri, lakini naahidi hatofika nusu ya mechi, ya nusu ya raundi zilizopangwa. Yaani mechi ni raundi 10, hatofika raundi 5. Sasa hivi sitaki kulemba, sitaki kucheza. Alafu sina shida na mabondia wa umu. Mimi na shida na wazungu, na shida na mabondia wa nje. Nataka nipigane, mimi natafuta title ya dunia, sio Tanzania. Umeona bana, sio Afrika Mashariki wala sio Afrika. Nataka niwaonyeshe watu kuwa kila kitu kinawezekana. Shinyanga, Kahama tunadharaulika sana. Wanatujaji vitu kibao tu, mambo mengi, ulevi, uzinzi. Sasa ngoja tuonyeshe kuwa na vijana wapo. Hawatuamini kile nitakachokuja kukifanya. Cha msingi, Kahama nitaiweka juu na Shinyanga nitaiweka juu katika mchezo wa ngumi.
Tanzania tuna vipaji vingi sana, lakini sasa tunaomba tubadilike, wadau wa michezo tubadilike, badala ya kujielekeza kwenye eneo moja tu la mpira wa miguu, kwa kweli hatutawatendea haki na maeneo mengine. Iko mipira ya miguu ya kina mama, netball ipo, basketball na mambo mengine. Iko tamaduni zetu hizi, ngoma na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nasema heshima hii ya Kahama tuliyopata itakuwa ni chachu. Huu ni mwanzo, tunafikiri tunaweza tukapata mashindano mengi zaidi.
Katika manispaa yetu ya Kahama. Kwa hiyo mimi na mimi niungane na wadau wengine katika manispaa yetu kumtakia kila laheri ili aweze kufanikiwa katika mashindano haya, na kwa kweli tuko pamoja, na siku hiyo ikifika tutajumuika pamoja kwenda kumuunga mkono.
Pia tu kwamba aje kujua kitu kimoja kwamba sisi na sisi pia mchezaji tumejipanga, asije na matokeo kwamba atamshinda Issa. Ila Isiaka naye aje kwa kupambana, aje kwa kupambana mwana ambaye yuko vizuri, anaweza kupambana vizuri kabisa. Siweka ambaye tunamwamini sisi tumjua hapa Kahama. Issa tunakubali. Kwa hiyo Isiaka asije kwa kujua kwamba atakuja kushinda. Aje anakuja kupambana vitasa na mshikaji, kupigana vitasa siku hiyo akifika hapo. Asije kwa majibu moja kwa moja kama anaweza.
La kumalizia.
Huu mchezo wa boxing kwa hapa Kahama kwanza lilikuwa ni suala geni sana kwa upande wa kanda ya Ziwa, lakini kwa ndugu yetu Issa kwa mpaka sasa hivi, kwa sababu hili sio pambano lake tu ndo ambalo mimi nafuatilia, ni baadhi ya mapambano mengine niliwahi kuyafuatilia ya kwake. Kwa kweli ni mtu pekee ambaye naweza kusema kwamba ameinua ngumi kwa kanda yetu ya Ziwa kufahamika, na ni mtu wa muda mfupi sana, na imani kabisa kwa talent aliyokuwa nayo na uwezo aliokuwa nao anaweza kufika pale ambapo wale wanakahama wanatarajia kuona matunda yao kupitia kwa ndugu yetu Issa huyu, na naamini yuko vizuri, na mashindano haya au hii game inayokuja inayofuata naamini atashinda kabisa bila kipingamizi insha Allah.
Wananchi watarajie ushindi kutoka kwetu. Tumeandaa vizuri na mazoezi bondia wetu tunampa ya kutosha. Kikubwa ni utekelezaji na kujiamini.